Hata Biblia inasema nitainua macho yangu juu nitazame milima, nitainua macho yangu juu nitazame msaada wangu utatoka wapi? Lakini jibu, msaada wangu utatoka kwa Bwana. Vile umenyosha mikono yako inamaanisha unamtegemea Mungu zaidi ya chochote kwenye maisha yako. Vile umeinua shingo yako juu na macho yako inamaanisha kwamba unahitaji Mungu tu awe mtetezi kwenye maisha yako. Na Biblia inasema pale mawazo ya mwanadamu yanapofika mwisho ndipo mawazo ya Mungu yanapoweza kuanza kufanya kazi. Inawezekana kuna mahali umechoka mama, inawezekana kuna mahali umechoka baba, inawezekana kuna mahali umekata tamaa binti yangu, inawezekana mtoto wangu kuna mahali umekata tamaa katika masomo au katika ajira au katika chuo ambacho unasoma. Lakini nataka niongee na wewe katika asubuhi ya leo. Yuko Mungu mtenda miujiza. Yuko Mungu anasikia maombi ya watu. Yuko Mungu anasikia maombi ya watakatifu. Yuko Mungu anasikia maombi ya wanyenyekevu. Yeyote ambaye ni mnyenyekevu wa moyo, Mungu atamuinua na kumkweza juu. Wakati umeinua mikono yako, amini kuna Mungu yuko na wewe mahali pale. Hauko peke yako kabisa. Hauko peke yako baba, hauko peke yako mama. Hata wakati unaimba, amini kuna malaika wako na wewe. Amini kuna Mungu yuko na wewe. Wakati unaumilia maumivu katika mwili wako, wakati unaumilia mateso katika mwili wako, wakati mawazo yamejaa kwenye kichwa chako, wakati mwingine hauelewi hata mtumishi anasema nini, mawazo yamejaa ya maumivu, mawazo ya kutendwa na watu wabaya, mawazo ya kukatishwa tamaa, mawazo ya kuambiwa vitu vya uongo. Wakati mawazo hayo yamesimama, yaachilie yaondoke, ili Mungu achukue nafasi ndani yako. Moyo wako ni wa Mungu, moyo wako ni wa Mungu, akili yako ni ya Mungu. Acha Mungu aingie ndani ya akili yako sasa. Acha Mungu aingie ndani ya moyo wako sasa. Wako watu wamezoea kukudharau, wako watu wamezoea kukuona ufai, lakini leo ninaona ni mwisho wa hayo yote. Naona leo ni mwisho wa hayo yote. Naona leo ni mwisho wa hayo yote. Leo ni mwisho wa mapito yako mabaya. Leo ni mwisho wa mateso yako mabaya. Leo ni mwisho wa wanaoweka hasira juu ya maisha yako. Sauti ya Baba inaniambia kuna mtu anatolewa mahali alipo na kuna mahali anapelekwa, mahali ambapo hakuna adui atafika, mahali ambapo hakuna shetani atafika, mahali ambapo hakuna mtu atakanyaga. Kuna mtu anatolewa mahali pale alipo. Wakati moyo wako tumeuachia, mwamini Mungu tu kwa dakika chache. Weka urafiki na Mungu kwa muda huu. Weka ukaribu na Mungu wako kwa wakati huu. Yeye ndiyo anayekupa pumzi. Pumzi hakupi mtumishi wako, pumzi hakupi Dr. Chuma, afya hakupi Dr. Chuma, afya hakupi mtu yoyote. Huyo anayekupa pumzi ndiye anayeongea na wewe leo katika roho, ndiye anayeongea na wewe katika vita ulionayo. Ruhusu aongee na vita ulionayo. Ruhusu aseme na maumivu yako mama. Ruhusu aseme na madeni ulionayo baba. Ruhusu aseme na watesi wako. Ruhusu aseme na ugonjwa ulionao Glory. Kuna wakati hauwezi, kuna wakati na mimi siwezi, lakini nabaki kuitegemea neema ya Yesu. Ni wakati wako wa leo, achia Mungu tu aseme na wewe mama. Wakati unaimba wimbo wa mimi siwezi jambo lolote, iko nguvu itateremka kwako, iko nguvu kwako itashuka, hata kama adui zako wako 100 na wewe uko peke yako. Biblia inasema walio upande wetu ni wengi na wana nguvu kuliko walio upande wa pili. Ninaona aliye upande wako ana nguvu kuliko adui zako. Yesu wangu Baba, hata nihubiri nikiwa angani, bado mimi sio mtu ninayeweza kukupa pumzi ulionayo. Kwa jifunze unapokuja katika nyumba ya ibada, popote pale utakapokwenda, hata uone wengine wamekaa, wewe simama. Tena ikiwezekana piga magoti. Wanadamu wengi tunashindwa kujibiwa kwa sababu ya viburi ndani ya mioyo yetu. Kataa kiburi. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na viburi, maana walikuwa tayari walishashuhudia miujiza mingi, walikuwa tayari walishakuwa na mamlaka ya kuponya na wao Walikuwa tayari wameshamjua Yesu vizuri, lakini siku pepo linaletwa la mtoto wa kiume walishindwa kulitoa, na wakiwa 12 hakuna aliyeweza. Kiburi. Inawezekana nisione kiburi chako, inawezekana nisijue kiburi chako ni nini. Kiburi chako ni mke mzuri, kiburi chako ni fedha, kiburi chako ni gari, kiburi chako ni mavazi ulionayo, kiburi chako ni kiwanja ulichonacho. Sio nafasi yangu ya kuyajua hayo yote. Sema amina nisikie tena. Lakini jifunze kuwa na moyo wa unyenyekevu, hata kama dini sio yako. Kuna leo na kesho, haujui atakayekusaidia kwenye matatizo hayo. Mshike mkono mwenzako, mwambie Mungu akupe moyo wa unyenyekevu ndani yako. Mwambie tena, walikuwepo wenye afya nzuri kuliko ya kwako. Ongeza sauti yako, mtoto mzuri wa Yesu. Mwambie tena maneno hayo, walikuwepo watu wenye afya nzuri kuliko ya kwako, lakini leo hawapo tena. Mwambie walikuwepo warembo wazuri kuliko wewe, lakini leo hawapo. Walikuwepo wakaka wazuri kuliko wewe, mwambie leo hawapo. Mwambie nafasi uliyoipewa leo iheshimu hata kwa machozi. Naomba utembee kwa watu watano, mwambie nafasi uliyopewa leo iheshimu hata kwa machozi. Ikiwezekana ni kulia, lia. Nafasi uliyopewa siku ya leo, hata kama ni ya masaa kadhaa, iheshimu. Unyenyekevu ndio silaha ya mwisho kwenye maisha yetu. Ningekuwa ni mimi ningesema amina kubwa mahali hapa.
Amen. Amina.
Leo nilitamani nihubiriwe na mimi niwe nimekaa pale. Nilitamani niombewe nikiwa nimekaa pale, lakini haijawa rahisi. Lakini wewe unayenisikiliza mimi, hakikisha wewe umebeba unyenyekevu ndani yako.
Amen. Amina.
Wewe ni wa thamani kuliko chochote unachokijua.
Amen.
Na Biblia imeandikwa mwanadamu ni wa thamani kuliko fedha.
Amina Baba.
Kuliko dhahabu yoyote.
Amen.
Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani Bwana. Mwambie umekosa unyenyekevu tu ndani yako, na umekosa subira ndani yako. Mwambie wewe ni wa thamani sana Bwana. Hata kama hauna hela, pesa haiwezi kukuzidi thamani yako. Mwambie kwanza unapumua, kwanza una macho mazuri, na pili wewe ni mtu mzuri zaidi. Mwambie pesa haina thamani yoyote. Ndio maana inafanya mpaka watu wanauana. Mwambie wewe ni mzuri Bwana. Mkumbatie, mwambie hongera yako aisee. Linda thamani uliopewa na uiheshimu na uipende thamani uliopewa na uwe mnyenyekevu. Acha ujanja ujanja Bwana. Maisha haya ni mafupi Bwana. Acha ujanja ujanja. Umeelewa?
Amen.
Walikuwepo kina Yuda wajanja wajanja, wanataka mafanikio ya chap chapu, lakini walikufa kabla ya wakati wao.
Amina.
Mwambie mwenzako acha ujanja ujanja. Mwambie jifunze kuwa mpole kama ua. Haleluya.
Amen.
Nasema Mungu akupe maisha marefu.
Amina.
Na kutabiria ongezeko juu ya maisha yako wewe.
Amen.
Kila silaha iliyoandaliwa iwarudie wao. Nenda ukawe mtu mkubwa kwenye maisha yako. Nenda ukawe kiongozi bora kwenye maisha yako.
Amina.
Nenda ukawe mtawala mkubwa kwenye maisha yako.
Napokea Baba.
Nenda ukawe mfanyabiashara mkubwa kwenye maisha yako.
Amina.
Nenda ukawe mtu mzuri kwenye maisha yako.
Napokea.
Sema amen tena.
Amen.
Na huu utabiri na utabiri leo hautakomea mlangoni kwako tu, hautabaki kanisani hapa tu. Utabiri huu utakuongoza kila mahali mpaka mafanikio yako yaone.
Amen.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe.
Amina, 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 amina.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Ubarikiwe tumbo la uzao wako. Ubarikiwe utokapo uendako. Ubarikiwe na uponye magonjwa ulionayo. Usiye na kazi upate kazi. Usiye na ndoa upate ndoa. Usiye na watoto upate watoto. Natabiri nikiwa juu ya madhabahu yenu, Mungu akufanye kuwa chombo kipya.
Amina.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Hautashindwa katika vita yoyote.
Amina.
Hautashindwa katika vita ya maneno.
Amina Baba.
Hautashindwa katika vita ya kichawi.
Amen.
Hautapata ajali yoyote.
Amina Baba.
Hautaonewa na mtu yoyote.
Pokea.
Pokea maneno ya busara.
Pokea. Yes.
Ninakuombea uongezeke mara 7 mara 10.
Amina.
Uongezeke kiroho.
Amen.
Uongezeke kimaendeleo.
Amina.
Uongezeke kitabasamu.
Amen.
Uongezeke kiafya.
Amina.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima tele juu yako. Natangaza maisha mapya. Natangaza imani mpya. Natangaza furaha mpya. Natangaza maendeleo mapya. Natangaza akili mpya. Natangaza amani mpya. Pokea kina baba na kina mama wote.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyinyi na watoto wenu wote.
Amen.
Asiwepo atakayekuwa mkia.
Amina.
Kila mmoja awe kichwa.
Amen.
Pokea.
Amen.
Pokea.
Amina.
Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea maisha mapya. Pokea imani mpya. Pokea faraja mpya. Faraja iwe ndani yenu leo. Faraja iwe ndani yenu leo. Maisha yawe mepesi ndani yenu leo.
Pokea.
Biashara iwe nyepesi ndani yenu leo. Hata ndoa iwe nyepesi.
Napokea.
Hata maendeleo yawe mepesi.
Napokea.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Amina.
Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo neema wewe mama. Pokea hiyo neema wewe baba. Pokea hiyo neema uliyekata tamaa. Pokea hiyo neema uliyekataliwa. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea kuanzia leo. Pale uliposimama uzima uanzie hapo. Pale uliposimama baraka zianzie hapo. Pale uliposimama neema ianzie hapo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea maisha mapya sasa. Pokea mwanzo mpya.
Amina. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.